Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyihi lmustafa wa baad. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wajibu kumshukuru Allah tabaraka wa taala kila mara sisi kusema alhamdulillah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala katuneemesha neema nyingi. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Lakini pia akatupa neema kubwa, nemat alislam, an yajalana min almuslimin, kule kutujalia sisi ni Waislamu. Hii ndiyo neema kubwa kuliko neema zote zaidi, kwa sababu Muislamu maisha yake yote yana faida, ana benefit hata asipofanya kazi, asipofanya chochote. Muislamu kwa hali zake zozote, hata akaumwa, anakuwa ni mwenye kufutiwa dhambi au kuongezewa ajiri. Muislamu kwa hali yake yoyote, kila hatua yake katika maisha ina faida. Lakini ni katika neema ya Uislamu, Uislamu kukujalia kila mwaka unazaliwa upya mtoto mchanga mara moja. Mama anavyokupenda amekuzaa mara moja, wala hawezi kurudi kukuzaa tena. Lakini mama alikaa miezi 9, ulikaa tumboni. Baada ya miezi 9 ukatoka ukiwa msafi, huna dhambi. Lakini Uislamu umekuwekea kila mwezi wa 9, Ramadhani kwa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Kila baada ya mwezi wa 9 unatoka msafi. Man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani hali ya kumwamini Allah na kutaraji malipo, basi husamehewa yale madhambi yaliyotangulia. Angalia neema ya Uislamu. Neema ya kuumbwa umezaliwa mara moja, lakini neema ya Uislamu umekuletea ibada ya saumu. Baada ya mwezi wa 9 unazaliwa kwa miaka yako 60, ina maana unazaliwa mara 45 katika maisha yako. Kila mwaka unazaliwa mara moja, kwa maana unatoka ukiwa umesamehewa dhambi. Jitahidi kuyafanya mambo ndani ya saumu yako yatakayokufutia dhambi zako, na ni hasara kwa yule ambaye Ramadhani itaisha na bado yeye amebakiwa na dhambi. Itakuwa ni mtoto wa aina gani mchanga alafu atoke na madhambi tumboni? Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufik tuweze kuifunga saumu hii anavyopenda yeye, na vile vile atujalie ni waumini ambao tutasimama na ibada ya saumu na vipenzi vya saumu, kusimama usiku, kutoa sadaka kwa wingi na kuleta adhkar, kuipenda kuisoma Qur'an. Yote haya yatakusaidia uzaliwe mtoto mchanga uliye msafi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadan,